Nyingine unapakana na Jamhuri ya Kongo. Kule kuna Ebola, na Ebola ya safari hii iko mashariki mwa Kongo, sio magharibi kama iliyopita. Sasa tufanye mambo yafuatayo. Moja, tusiwalee kuwakumbatia au kuwaficha wageni ambao hatuwajui. Lakini la pili, tufuate maagizo ya wataalamu wa afya. Mimi leo nimeongoza na kwa kweli nimefanya dhambi, sikumwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mimi muda wote sijashikana mkono na mtu leo hapa. Kila ukisogelea mikono ilikuwa mfukoni. Najua sio mila yetu kutokupokea mkono wa mtu, lakini tuko kwenye tishio halisi la Ebola, na mojawapo ya njia ya kuambukiza Ebola ni kupishikana mikono. Ni jambo gumu. Akikuletea mkono mwambie asante sana, asante ndugu yangu, asante, asante. Tunazungumzia swala la kufa na kupona hapa. Lakini la tatu linahusu lishe, hasa kwa watoto. Jamani, sisi ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo ina hali mbaya katika swala la lishe. Watoto wetu wana unyafuzi mkubwa na udumavu. Lakini kwa nini? Sisi tuna chakula cha kutosha, lakini tuna vitomeo vya kutosha kwa ajili ya chakula na lishe bora. Tunao dagaa, tunao mawese, mahindi ya kutosha. Tuepuke watoto kulisha au kusimamia lishe ya watoto wenzao. Swala la watoto liwe ni endelevu, lakini liwe ni la familia nzima. Kama pengine mzee amekwenda kwenye kayoga, mama ubaki ulishe watoto. Vivyo hivyo siku nyingine mama akipenda naye akapumzike na kayoga, wewe ubaki ulishe watoto. Tumeelewana ndugu zangu? Wataalamu wanatuambia ukiacha mtoto asipate lishe bora katika siku 1000 za maisha yake ya mwanzo, huyo mtoto akili yake haitabadilishwa, atabakia mjinga mjinga tu. Viongozi ngazi yote, kuanzia mimi na wengine wote mpaka vitongoji, hili jambo tulivalie njuga.
DRC Congo ni pale tu. Kwa maana hiyo, na mkiwa na vifaa hivi vyenye injini, ni kuwasha mara moja kuingia kule na wale kuingia huku. Maradhi tunayoyazungumza hapa sio maskhara. Angalau hili moja la ukimwi, ukishajijua unao, basi sisi serikali tumeweka miundombinu yote ya madawa na nini na nini, litabakia la lishe lako mwenyewe ili uishi, ule vizuri, ule madawa uweze kuishi, lakini utakuwa umejijua na umejua familia yako sasa unaichunga kiasi gani. Lakini hili la Ebola halitupi hata muda, ikikubamba umekwenda, ndugu zangu. Kwa hiyo naomba sana mjichunge, mjichunge hilo janga lisiingie huku kwetu, na mtatusaidia sana sisi serikali kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu likiingia gharama yake ni kubwa mno. Tunaweza tukasitisha miradi yote ya maendeleo inayokuja Kigoma tukashughulikia janga la Ebola. Kwa hiyo naomba sana mjichunge na hilo. Wale binamu zetu mnaowaficha huko ndani, waangalieni, wakivuka hivi waangalieni. Lakini basi angalau toa taarifa kwa mtendaji wa kijiji, na binamu ametoka kule amekuja huku, angalau likitokea tuliwahi haraka haraka. Lakini hivi mnavyofanya kuwaingiza na kuwaficha, mtakuja kujitafutia janga ambalo halitasimama, na ile ikimshika mmoja imeteketeza mtaa.